Usiku huu wa manane kutoka hapa uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Young African wamerudi hapa Tanzania. Wewe kama shabiki umejisikiaje kuja kuipokea timu yako?
Kwanza mimi naitwa PD Wanakaza, natokea Tabata, ni shabiki mwanachama wa Young African. Timu yangu ni pendwa na timu ambayo inafanya vizuri kwa sasa hivi. Kwa hiyo huwezi kulala usingizi kama ukoja kuiona timu yako imetoka kupata matokeo ugenini, ukalala usingizi ukaja, hiyo kitu ambacho hakiwezekani. Ndio maana nimejitokeza muda huu, ni nadhani ni saa 10 naenda. Nimekuja kuipokea timu yangu kwa sababu ndio timu ambayo inawakilisha nchi ya Tanzania mpaka muda huu.
Kipi ambacho kilichokuvutia usiku wa manane huu kutoka nyumbani kuacha kitanda kuja hapa kuipokea Yanga?
Mimi kilichonivutia tu ni kuiona timu yangu ikiwa inashuka hapa, kwa sababu tayari watu vijana wametupambania wananchi na tumeona furaha yetu, tumekuja tuwapokee kuwaheshimisha kwamba kweli kazi tuliowatuma wametuheshimisha, wamerudisha heshima nyumbani. Ndio kitu kinachonivutia mimi hapa sasa hivi.
Unaiona Yanga kufanikiwa katika hatua za mbeleni huko?
Kuiona Yanga kufanikiwa, nikisema sioni nitakuwa namkosea Mwenyezi Mungu, kwa sababu mpaka hatua iliyofikia hii, hata huko CAF nadhani wanajua, hata wenzetu wenyewe wanajua ni kwamba Yanga Afrika inakuja kwa kombe la shirikisho Afrika hapa Tanzania kwa mara kwanza.
Tumeona pale ndani ya uwanja wa ndege umepiga picha na Engineer Hersi Said, umepiga picha na Kennedy Musonda. Kipi ambacho kilikuvutia kupiga picha na hatua?
Kwa sababu ni watu wameinspire kwenye masuala ya mpira, wametuheshimisha, wamefanya Yanga Afrika imeonekana ni kwamba ni timu kubwa Afrika inayojulikana, inayofanya kazi kubwa. Ukiangalia Engineer Hersi katuheshimisha, katuletea kwanza kombe, karudishia heshima ya Yanga Afrika. Yanga ilikuwa ya omba omba, lakini Yanga sasa hivi ni Yanga ambayo inaweza kusafiri na ndege, hakuna omba omba, timu ambayo imeshiriki mashindano ya klabu bingwa na shirikisho. Mpaka sasa hivi tuko kwenye hatua ya kwenda nusu finali, na sasa hivi hatuangalii robo, sasa hivi tunaangalia nusu finali kwa sababu tayari tushafuzu tayari.
Tumeona umekuwa na style ya kama Fiston Kalala Mayele. Kuna kitu chochote labda Fiston Kalala Mayele amekuvutia?
Hapana, Fiston Mayele mimi nampenda tu kama Fiston Mayele, lakini staili ya nywele nilikuwa nayo toka zamani. Kwa sababu huwezi kusema Mayele ana mwaka mmoja sasa hivi kuwa na nywele kama hizi inahitaji na miaka 3 nyuma. Kwa Fiston Mayele nimependa tu aina ya jinsi anavyoshangilia, na Fiston ni mchezaji mzuri, anajua mpira, ni striker ambaye ni striker kweli kwa kupata kutokea nchi hii. Kwa hiyo mimi ananivutia kusema ukweli, lakini swala la nywele halihusiani kabisa kwa anafanyisha na Fiston Mayele.
Neno la mwisho.
Neno la mwisho kwa wananchi wote, tujitokeze mechi ya Jumapili, marudiano ya Rivers United, wajitokeze kwa wingi, tujaze uwanja wa Mkapa, tuonyeshe ukubwa wa Yanga Afrika kwamba ndio timu ya kwanza kuanzishwa hata nchi hii na kuheshimisha mpira wa football katika nchi hii Tanzania.
Shukrani.
Asante sana.
Ni kikosi hiko cha Young African kimeshawasili hapa. Huyo ni Stephane Aziz Ki akiwa ameshawasili hapa katika viunga hivi vya uwanja wa ndege wa kimataifa. Huyo ni Shaban Juma wakiwa wameshawasili hapa.
S'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît.
Ni Shabani Juma huyo.
Comment était le match?
S'il te plaît, je fais pas.
Comment était le match?
S'il te plaît.
Hein? Quelque chose, s'il vous plaît. Tu ne peux pas parler?
Non, je fais pas, je fais pas. Non, non.
Comment était le match en Nigeria?
Non, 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 je ne fais pas, mon frère. Je le comprends.
D'accord.
Ni Shuba Shabani huyo akiwa ameshafika hapa katika viunga hivi vya uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kutoka kule nchini Nigeria. Lengo ni kuja kupumzika na baada ya kutoka kule nchini Nigeria kucheza mchezo wao wa robo fainali, mchezo ambao waliweza kuwafunga Rivers United mabao 2-0. Ndani kabisa mule kuna mashabiki wa Young Africans nao pia wamesha kuja hapa kuwapokea wachezaji wao kutoka kule nchini Nigeria, ni kama vile kuwapa sapoti kile ambacho walichokifanya kule katika uwanja wa ugenini kuwafunga Rivers United. Ni ubora wa kiasi gani ambao Yanga wameweza kufanya kule nchini Nigeria katika uwanja wa Uyo Akwa na kuweza kupata ushindi wa mabao 2-0, magoli yakifungwa na Fiston Kalala Mayele. Na hapa sasa ndio wameshawasili hapa katika viunga hivi vya uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hao sasa ndio wachezaji hao wakiwa wanatoka hapo pale, namuona Gift Zawadi Mauya, nikimuona Fiston Kalala Mayele, nikimwona Bakar Mwamnyeto akiwa na Salum Abubakar Sure Boy na baadhi ya nyota wengine, Dickson Job namuona wakiwa wanaongozana hapo. Huyo ni Fiston Kalala Mayele.
Mayele huyo hapo sasa tunazungumza kidogo kidogo.
Wamekataa. Leo wamekataa.
Performance nzuri kabisa Mayele.
Asante, asante.
Neno moja kwa wananchi.
Asante.
Neno moja kwa wananchi. Neno moja kwa Tanzania Mayele.
Yaani mnataka wanikate hela? Wamekataa leo. Leo wamekataa. Nakuwa naongeaka. Leo wamekataa. Naongeaka kila siku na nikitoka safari nikirudi naongea. Leo viongozi wamekataa.
Lakini ungezungumzia performance yako.
Si njoo ile yote njoo wamekataa. Wameniambia ukitoka nje usiongee chochote. Ende nyumbani.
Mayele, unajisikiaje kufikisha goli 50 kwa leo?
Ah, jamani, Kiswahili hawaelewi.
Assist mbili. Beki wakati ujue huyo. Sio anaelewa, na sio assist mbili zile za piga ni kupige mzoziona hapa weekend fulani hapa zile ba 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 we, mtu agusa goli. Ah, kwenye open play timu inacheza. Center back anakuja kuongezea kwenye kushambulia, ana assist mara ya kwanza. Timu inacheza, center back kwenye counter attack anasogea mbele anakuja kuassist. Akitokea wewe mchambuzi nchi hii akachambua kitaalamu, mwambie kuna milioni 1 yake hapa ya zawadi. Akiwaelezea kuna milioni 1 yake. Nani kaeleza? Nani kaeleza?
Wapo ambao wataeleza.
Ndio tunasema akitokea mwambieni mmoja mumfuate aelezee kitaalamu, sisi tutamgia za milioni 1.
Limeisha hilo.
Hiyo ni level kubwa kabisa ya kujua mpira ambao Profesa Nabi alitaka kufundisha Afrika. Ni level ya juu kabisa, yani level ya juu kabisa ya mtu kuelewa mpira. Ndio Nabi alitaka kufundisha Afrika. Sasa Mwamnyeto, ndugu zanguni, sio kwamba mambo aliyofanya yalitokea kwa bahati mbaya. Sisi tuliona mazoezi ya mwisho siku mbili kabla, plani ambayo Nabi alikuwa anaiandaa, tulikuwa tunajua mtu anafanya vitu vya hatari kabisa. Na Mwenyezi Mungu amemjalia, ameingia kwa utimamu vizuri na ameweza kudeliver. Sasa Mwamnyeto ametupa kazi viongozi wake kufikiria.
Bado mnafikiria ama?
Tunaendelea kufikiria.
Lakini mafikirio yenu yamefikia pazuri au?
Na tunaendelea kufikiria. Tuna tukaachana na kesi, Mwamnyeto akawa namba 10 wetu. Inawezekana. Sababu tayari tuna Bacca, tuna Doumbia, tuna Dickson Job. Mwamnyeto kachukua jezi namba 6, sogea pale namba 10 pale. Kapige ma assist ya. Sasa nakaa shindana na kesi wakati assist master yupo anacheza. Wewe niambie.
Kamwe.
Huyu swali.
Kwa upande wa wachezaji, baada ya ushindi ule kupatikana Nigeria, nini ambacho kwa wanafikiria kichwani mwao na kama uongozi unakaa nao pia na benchi la ufundi, waliwaambia nini wachezaji kuhakikisha mnakisahau kile cha Nigeria na mnahamia kwenye ambacho kitakuwa hapa tarehe 30?
Wachezaji wa Young Africans, hichi ninachokuambia ni cha ukweli kabisa. Wanawaza kuvaa medali ya CAF. Na wanaitaka hii medali kwa sababu itawaweka kwenye kukumbuka kama kizazi cha dhahabu cha Young Africans. Kwa baada ya kuisha ule mchezo, wala rais ya kuongea wala kocha ya kuongea, wenyewe tu vyumbani. Sisi tulikuwa tunashangilia jukwani huko. Wameingia vyumbani, Captain Mwamnyeto akawaita, njooni hapa, kaeni wote chini hapa. Jamani, mechi haijaisha hii. Jamani, mechi hizi sherehe acha washangilie viongozi juu hapa. Maana sisi tumetoka jukwani tunaingia kwa shaka kwenye gari tayari. Yaani hakutaka muda wa kupoteza. Wakaambiana sherehe hizi hazituhusu sisi.